Shoprite.
Inspire confidence. Thank you.
We have something called AI. It's common nowadays. Nowadays we have something which is called ChatGPT, right? Everybody uses it. For example, even in your assignments, which you're not supposed to use, but everybody uses it. But this is not ChatGPT. This is just called Moyo AI. Now,
Jina naitwa Busasi James Busasi, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi na pia ni rais wa wanafunzi wanaosoma maabara, yani Tanzania Medical Laboratory Students Association. Siku ya leo nina furaha kubwa kwa maana tumeweza kupata scientific conference, kongamano la kisayansi lililofanywa na muungano wa wanafunzi wa maabara kutoka Chuo Kikuu cha Kimataifa cha Kampala pamoja na Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili, ambapo wanafunzi wataweza kufanya maonyesho ya tafiti zilizoweza kufanywa na wataweza kuonyesha ni kwa namna gani zinaleta faida au zinaleta matokeo chanya katika maendeleo ya taifa letu. Okay. TAMELASA ni umoja wa wanafunzi ambao kwa vyuo vyote. So kwa mwaka huu vyuo viwili vimeweza kuungana kuweza kushirikiana kwa sababu ni umoja ambao upo tangu muda mrefu. Kwa sasa tuna miaka 14 kuweza wa umoja huu, lakini sasa Kampala pamoja na MUHAS wameweza kufanya joint na kuweza kuonyesha sasa maonyesho hayo ya kisayansi na kuonyesha sasa namna gani wanafunzi wanaweza wakafanya tafiti yenye kuleta matokeo chanya katika taifa letu.
Kwa majina naitwa Nasib Id Sadik, ni mwanafunzi wa sayansi ya maabara katika Chuo cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili. Pia ni miongoni mwa viongozi katika kamati ya maandalizi ya kongamano la kisayansi ambalo linafanyika leo hapa ukumbi wa Makumbusho Posta jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo tumefanikiwa kuandaa kongamano letu katika dhamira mbalimbali. Miongoni mwa dhamira ambazo tutazungumzia ndani ya kongamano letu ambayo ni dhamira ndogo, inahusiana na umuhimu wa kudhibiti ubora wa vipimo vya maabara pamoja na ubunifu ndani ya maabara. Pia vile vile tutazungumzia kuhusiana na njia mpya za kuchunguza magonjwa kama njia ya kutumia vinasaba. Pia tutatoa tafiti mbalimbali ambazo ni za hivi karibuni zinazoonyesha maendeleo ya magonjwa mbalimbali au maendeleo ya vipimo mbalimbali katika maabara.
Kwa jina naitwa Ndeonasia Towo, ni mtaaluma bobezi hivyo nchi nzima, lakini pia ninaasa wanaonisikiliza, wadau mbalimbali kama ambavyo mnaona kwenye hili bango, waweze kuwa support ili kila mwaka kuwe na mkutano kama huu wa kuwa support au wanafunzi, ili by the time wanamaliza chuo tayari wao wameshapata.
Yenu nitawasilisha risala iliyoandaliwa na chama cha wanafunzi wanaosomea maabara TAMELASA kwenu ikiwa na vifungu vinne. Kifungu cha kwanza kitakuwa kinaelezea utangulizi, kifungu cha pili kitakuwa kinaelezea mafanikio, kifungu cha tatu kitakuwa kinaelezea shukrani kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini kifungu cha nne kitaelezea changamoto na kifungu cha mwisho kitaelezea mapendekezo. Kifungu namba 1, utangulizi. Mheshimiwa mgeni rasmi, awali ya yote napenda kuchukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha siku hii ya leo tukiwa wazima wenye afya njema na kuweza kuhudhuria katika kongamano hili la kisayansi kwa wanafunzi wanaosomea taaluma ya maabara ya tiba katika mkoa wa Dar es Salaam. Aidha, nitumie fursa hii kutoa shukrani za pekee kwako Mheshimiwa kwa kuweza kukubali ombi letu la kuwa mgeni rasmi katika kongamano hili. Hakika ni fahari kwetu, kwani tunatambua uwepo wa majukumu mengi ulionayo. Vile vile tunapenda kuwashukuru wageni wote waalikwa mliohudhuria katika shughuli yetu ya leo, kwani mmetuthamini sana. Sambamba na hilo, tunapenda kutoa shukrani kwa viongozi wa vyuo vinavyotoa taaluma ya maabara ya afya kwa kuweza kutuunga mkono katika shughuli zote tunazoziendesha tukiwa vyuoni, kutupa ruhusa ya kufanya shughuli mbalimbali ndani na nje ya vyuo, Kutupatia usafiri na kupokea na kufanyia kazi mapendekezo tunayoyatoa kwa manufaa chanya ya wanafunzi wanaosomea taaluma ya maabara ya afya. Ndugu mgeni rasmi, TAMELASA ni chama cha wanafunzi wanaosoma taaluma ya maabara ya afya nchini kilichosajiliwa kisheria chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani chenye nambari ya usajili SA 16190. TAMELASA inajumuisha wanafunzi wote wanaosoma taaluma ya maabara ya afya katika ngazi zote ikiwemo astashahada, stashahada, shahada, shahada ya uzamili pamoja na shahada ya uzamivu. Chama chetu kina dhamira na maono kama ifuatavyo. Maono: kukuza umoja, heshima na kujitoa kwa kila mwanafunzi anayesoma taaluma ya maabara ya afya ili kuhakikisha ukuaji wa taaluma ya maabara na utendaji bora. Dhamira: kukuza usawa, ubora katika upatikanaji wa elimu ya taaluma ya maabara za afya nchini. Kwa muktadha huu, TAMELASA kushirikiana na vyuo na wadau wengine wanaojihusisha na taaluma ya maabara ya afya kutetea maslahi na kutatua changamoto za wanafunzi wanaosoma taaluma ya maabara ya afya kwa kipindi wawapo masomoni na kumwandaa mtaalamu bora wa maabara kwenye ufanisi wa hali ya juu, kwenye ufanisi wa kutatua changamoto za wanafunzi hao wakiwa vyuoni.
Mheshimiwa mgeni rasmi, mabibi na mabwana, Baraza la Wataalamu wa Maabara, samani mimi ninayeongea naitwa Zubeda Salum, ni naibu msajili natoka Baraza la Wataalamu wa Maabara. Naomba nijiintroduce kwa sababu wengi wanachanganya baraza na bodi ya maabara binafsi za afya, lakini namshukuru msajili amefafanua vizuri. Kwa hiyo Baraza la Wataalamu wa Maabara ni chombo rasmi kilichoundwa mwaka 1997 kwa sheria namba 11. Lakini baadaye kukawa kuna mapitio ya sheria 2007 na kukawa na sheria namba 22 ambayo ndio inatumika hadi sasa. Kwa hiyo kwa sasa hivi wewe kama uko chuo sasa hivi ukitoka hapo ujue kwamba chombo ambacho utakuja kusajiliwa ni baraza, na uelewe sheria yako ni sheria namba 22 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa basi, kazi kubwa ya baraza kwanza ni kusajili wataalamu wa maabara nchini. Hiyo ndio kazi kubwa ya baraza. Lakini vile vile na inasajili kwa ngazi zote. Wale ambao wanamaliza vyuo, interns, ni kazi ya Baraza la Wataalamu wa Maabara kuwasimamia kwa mwaka mzima ambao wanafanya zile internship kwenye maabara tofauti tofauti mbalimbali nchini Tanzania. Lakini vile vile baraza lina jukumu la kusimamia maadili ya wataalamu wa maabara. Ameongelea kidogo msajili, lakini baraza la wataalamu linasimamia maadili, na mfanyakazi yoyote akishasajiliwa akafanya kazi za maabara, endapo akafanya kazi kinyume cha maadili, kukiuka maadili ya kitaalamu, huwa baraza ndo linamchukulia hatua za kisheria kutokana na kosa ambalo ametenda. Sawa. Lakini jengine, baraza hapo hapo lina kazi ya kupitia mitaala ya kufundishia mafunzo ya maabara. Mimi nimefurahishwa rasmi wataalamu ambao yuko mwaka wa 3 au yuko mwaka wa kwanza pale nje tulikuwa tunapita, lakini anaweza kueleza vitu. Lakini ni kazi ya baraza kupitia hiyo mitaala kuona kwamba wanafunzi wanachotoka nacho ni sahihi, wanatoka na watu ambao watakuja kupima majibu yenye ubora. Kwa hiyo mimi niwashukuru walimu wa vyuo kwa jitihada kubwa wanazozifanya mpaka leo vijana pale wa mwaka wa 3 hata hajamaliza kozi, lakini anaweza kueleza mpaka mgeni rasmi amevutiwa na utaalamu na knowledge ambayo alikuwa anaitoa pale. Naomba muwapigie makofi. Mwisho kabisa, kazi kubwa ya baraza ni kusimamia masomo endelevu ambayo kwa njia ya CPD. Hiyo ni baraza ambayo wataalamu kila wakati wanatakiwa na wanajiendeleza kielimu kwa kufuata njia mbalimbali za Zoom au za masomo ya darasani.
Lakini pamoja na huduma zote ambazo baraza linatoa, vile vile linashiriki katika huduma za kijamii ikiwemo pamoja na kushiriki katika mapambano dhidi ya kutokomeza magonjwa mbalimbali yanayokabili nchi yetu, nchi za Afrika na dunia kwa ujumla. Hii ni pamoja na kuhakikisha huduma za kitaalamu zinazotolewa kwa wataalamu wetu ni zenye ubora katika maabara zote za umma nchini. Mabibi na mabwana, nimefarijika sana kuona jitihada zinazoendelea au zinazoendelezwa na wataalamu wa maabara na watumishi wa afya nchini pamoja na wadau mbalimbali kama Maabara ya Taifa ya Afya ya Jamii, MELSET, pamoja na wakufunzi wataalamu wa maabara, waandishi wa habari na jamii kwa ujumla katika kuhakikisha huduma zitolewazo za wataalamu wetu nchini zina viwango vinavyokubalika na ni viwango vya ubora. Mabibi na mabwana, napenda kuwaagiza wataalamu wote nchini kuzingatia maadili ya utumishi wa umma wakati wa kutoa huduma za maabara kwenye vituo mbalimbali. Watoe huduma kutokana na taaluma wanazozisomea, yaani ile scope of service ya kitu ambacho umekisomea, kuhakikisha wanajiendeleza kielimu na kushiriki katika forum mbalimbali za elimu ili kuongeza uzoefu wa kitaaluma na kushirikiana na kada mbalimbali kama vile madaktari, wa radiolojia, wauguzi pamoja na huduma za kibingwa. Kwa sasa wataalamu tunawashauri kujikita zaidi katika kutoa huduma bora katika maeneo ya uimarishaji huduma za afya ya msingi katika ngazi zote ikiwemo zahanati, vituo vya afya, wilaya, mikoa, kanda na kitaifa. Kwa kusema hayo, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki wizara yetu ya afya, Mungu wabariki wataalamu wa maabara wote nchini. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Kwa nafasi hii tu kusema kwa dhati kabisa ya moyo wangu kwamba leo TAMELASA mmenipiga surprise. Hongereni sana. Baada ya shule, nje ya shule kuna maisha mengine. Utaajiriwa na serikali, utaajiriwa na sekta binafsi, kokote kule ambapo, au utajiajiri mwenyewe, kokote kule ambako unaenda kufanya kazi, ujue kabisa kuna utaratibu wa control, kuna utaratibu wa licensing na vitu vingine. Kuna sheria, kanuni na taratibu. Kwa hiyo tunategemea nyie, na ni wakati mwafaka sana ndugu zangu wa MESAT, hiki ambacho wanakifanya na hiki ambacho mmeendelea kuencourage TAMELASA, kwamba tumewawahi wakiwa wanafunzi. Wakati mwingine maeneo mengine tunachelewa sana, tunaanza kuwafunda watu, tunadhani ile induction, yaani umeshapata ajira ya kwanza, kwanza fikra zinakuwa nyingi. Umeajiriwa, umeenda kupokea barua ya ajira, hujui utaishi wapi. Na wazazi wetu wakishajua umeajiriwa tena nakwambia basi wewe jitegemee, utafuta kibanda huko mabondeni, sijui Tandale, hujatulia vizuri. Kwa hiyo tension inakuwa nyingi. Hata ile induction ambayo tunaitoa sijui ya wiki moja mbili, wakati mwingine haitoshi. Lakini tukianza na kufanya induction lakini kwa kuengage wenyewe, yaani induction ambayo tunaweka mbele wanafunzi wenyewe au waajiriwa watarajiwa wenyewe ambao ni wanafunzi, nadhani tutafanya vizuri sana kama tutaenda katika maeneo mengine. Kwa hiyo mmenipa chachu sasa kwa mkoa wa Dar es Salaam, na nitafikisha kwa katibu mkuu Wizara ya Afya kwamba ni vyema sasa associations pia kwenye taaluma nyingine, kwenye mazingira ya shule na vyuo tu encourage pia hiki ambacho mmekifanya. Nadhani inawezekana bado wengi hatujafahamu mambo makubwa ambayo mnayafanya. Mimi na imani hiyo. Hata mimi kupitia hii mikutano ambayo mmenialika ndio nimeweza kufahamu kwa kina zaidi. Kwa hiyo ni changamoto, tuangalie platform ambazo zitatutangaza zaidi ili viongozi wetu ngazi ya mikoa, ngazi ya wilaya na taifa watufahamu zaidi.
Cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba regi mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza 27 Machi mwaka 2023 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeanza kutoa wanafunzi wenye weledi mkubwa. Wengi wameajiriwa na kujiajiri, na kwa Wale ambao wameamua kujiendeleza na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.